Polepole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuwaambia Watanzania sijui. Lakini nilisema naye.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, moja ya habari inayozidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni kutokana na kauli nzito iliyoweza kuzungumzwa na jamaa huyu kuhusiana na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ni vyema kwa wewe hapo kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, like, comment na kushare video hii.
Polepole wanamtafuta. Mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua. Nataka kuambia leo sijui. Ndio. Kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuwaambia Watanzania sijui. Lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii. Ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais, nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo, nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo. Lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi is a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia, aliniambia kwenye simu, mzee, kama ile agenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko? That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudia, hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, jamaa huyo ameweza kuzungumza kwa kauli ya maneno mazito. Sote tunafahamu kwamba ana mchango mkubwa kwa siasa za Jamhuri ya Tanzania, ila kwa njia moja ama nyingine ameweza kuzungumzia hatma yake Mheshimiwa Humphrey Polepole aliyokuwa ameweza kuipanga kuifanya baada ya kujiuzulu kama balozi mkubwa huko Cuba, na ndipo ambapo jamaa huyo ama mwanaharakati huyo na mwanasiasa maarufu nchini Tanzania aliweza kukubaliana naye Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa njia moja ama nyingine. Aliweza kuamini kwamba ushirikiano wake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na kile ambacho vijana Gen Z walikuwa wakikifanya baada ya uhamasishaji wake Mheshimiwa TunduLissu kabla ya kukamatwa kwake na kupelekwa huko gerezani kwa kesi ya uhaini, kweli Tanzania mpya ingeweza kuzaliwa.
Ila mtazamaji wangu, hilo limeonekana kuwa tofauti kabisa na kile ambacho uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa muhula wa pili walichoweza kukifanya kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Kwanza kabisa, sote tumeweza kuona jamaa huyo ameweza kuzungumzia jambo la kusikitisha, jambo ambalo liliweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi kipindi na wakati ambapo kuliweza kupatikana damu na baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole ambapo jamaa wake waliweza kuthibitisha jumba lile lililokuwa limeweza kuvunjwa na watu wasioweza kujulikana ndipo alipokuwa akiishi kwa njia moja ama nyingine, ikibainisha wazi jinsi ambavyo baada ya kanda za CCTV kutoweka katika hali ya njia tatanishi, iliweza kuwa ni mbinu ya kupoteza ushahidi ya matukio yote yaliyoweza kutokea kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akitekwa na watu wasioweza kujulikana kutokana na kile alichokuwa kikifanya. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuwa miongoni mwa viongozi wakuu katika chama cha CCM, chama ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kukitumia kuwania nafasi ya urais katika zoezi la uchaguzi mkuu uliokuwa umeweza kuratibiwa tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Ijapokuwa kama alivyoweza kuzungumza jamaa huyo, ameweza kudai kwamba uchaguzi huo haukuweza kuwepo wa huru na haki, na ndipo ambapo hata hivi sasa baadhi ya wananchi wa Tanzania, hasa wale walioweza kupoteza jamaa wao na hata wengine kupata majeraha kwa maandamano ya amani yaliyokuwepo nchini Tanzania, wanazidi kulalama na hata kutomtambua Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama rais aliyeweza kuteuliwa na wananchi wa Tanzania wenye nchi, bali yeye pamoja na uongozi wa jeshi la WTZ ndio walioweza kumuidhinisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama mshindi katika zoezi hilo lililoweza kumalizika mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, tukio hilo ni sawia na kile kinachozidi kukumba kesi yake Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa njia moja ama nyingine. Hivi sasa sote tunafahamu jinsi gani ambavyo jamaa wa familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole, akina Augustine Polepole pamoja na kiongozi mkuu wa chama Chadema, mwenyekiti mshikililizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche, wameweza kuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kujaribu kuomba uongozi ulioko madarakani kumwachia huru Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila hilo halijaweza kuleta manufaa yoyote yale, jambo ambalo limeweza kuvunja moyo wake mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, kilichoweza kuzungumzwa na jamaa huyo ndicho ambapo kwa mara nyingine baada ya kuthibitisha aliweza kuzungumza naye Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kutoweka kwake kwa hali ya njia tatanishi, inazidi kudhihirisha wazi kwamba uhamasishaji aliyokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole uliweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine, kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole licha ya kuwa mwanachama sugu wa CCM aliweza kuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa wakiomba reforms ziweze kufanyika, ndipo ambapo zoezi la uchaguzi mkuu uliokuwa umeweza kuratibiwa kikatiba uweze kufanyika, tofauti kabisa na kile ambacho kiliweza kufanyika katika uchaguzi ulioweza kupita, na ndipo ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutoweka katika hali ya njia tatanishi, jambo ambalo wengi wameweza kulaumu uongozi ulioko madarakani. Ila sote tunafahamu kwamba kauli hii ama maneno aliyoweza kuyazungumza jamaa huyu inazidi kubaini na kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na wale wanaozidi kuwakosoa siku baada ya siku, hata wale wanaozidi kuunga mkono kile kilichoweza kufanywa na vijana Gen Z, jambo ambalo linazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani umeshindwa kufanikisha baadhi ya ahadi walizoweza kuziahidi katika kampeni na rali zao za CCM, ya kwamba uongozi wao utakapokuwa upo madarakani.
Kwa njia moja ama nyingine, kutakuwa na uhuru na usawa wa vyama vya kisiasa, jambo ambalo sivyo hasa chama cha CCM kukandamizwa katika siasa. Pia hivi sasa ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo uhuru kwa vyombo vya habari na hata uhuru wa kujiwasilisha kwa wananchi wanaozidi kupinga serikali inazidi kuwa ni jambo gumu kwa raia yoyote yule anayezidi kukosoa na kupinga uongozi ulioko madarakani, jambo ambalo hakuna uhuru wa vyombo vya habari, sawia na kile kilichoweza kumkumba Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kutoweka kwake kwa kuzungumza maoni na hata kufahamisha Watanzania. Je, viongozi walioko madarakani na wanaotaka kurejea madarakani ni viongozi wa aina gani? Kujali maslahi yao binafsi na sio maslahi ya wananchi wa Tanzania. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Unakubaliana na kile kilichoweza kuzungumzwa na jamaa huyo? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.